Ni Bwana Yesu mwenyewe, kwa sababu wako watu mbalimbali wamemzungumzia Yesu, miongoni Bwana Paulo naye amemzungumzia Yesu kwa kadiri alivyoelewa. Wako wataalamu mbalimbali wameandika vitabu wamemzungumzia Yesu kwa kadiri walivyoelewa, lakini mjadala huu anayestahili kuutolea majibu sio mtu mwingine yoyote, ni Bwana Yesu mwenyewe. Huyu Yesu ambaye tunamueleza leo hapa, swali langu la kwanza nitakalomuuliza Yesu, Yesu, ulikuja hapa duniani, ulikuja kufanya nini? Hili ndio jambo la kwanza. Kazi yako wewe ilikuwa ni nini? Ili ukishatambua kazi yake, maana yake utakuwa umeitambua nafasi yake. Hauwezi kutambua nafasi yake kama haujaijua kazi yake. Ukiijua kazi yake, umejua nafasi yake. Nataka nimuulize Yesu kwanza. Hili ndio swali la kwanza ambalo mimi namuuliza wewe Mkristo uliokaa hapo, utasikia majibu ya Yesu katika swali ninalomuuliza mimi. Yesu, ninakuuliza, ulikuja duniani kufanya nini? Yesu ananijibu hivi kupitia Bwana Luka 4 mstari wa 42.
Naam. Luka 4:42 nasema, hata kulipokucha alitoka kaenda mahali pasipokuwa na watu.
Naam. Ndio. Simama kidogo. Imefika asubuhi, Bwana Yesu akaenda zake sehemu ambayo haina watu. Endelea.
Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake,
Ndio. Maana yake watu wakawa wanahangaika, wanasema Yesu kaenda wapi? Wanamtafuta tafuta. Katika kumtafuta wakafika mahala wakakutana. Ikawaje?
wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia,
Akawaambiaje? Simama kidogo, subiri kidogo, Amidu, taratibu, nifate mimi kaka. Andiko, Bwana Yesu ameziwiliwa. Wanataka kumwambia, unajua ukiwa mtu mzuri unaweza kwenda sehemu watu wakakuziwia usiondoke. Sasa watu wanataka kumziwia Bwana Yesu asiende sehemu yoyote, atulie pale pale. Wakati wanafanya jitihada za kumziwia, akawaambia, nyie vipi? Mbona mnataka kuniziwia hapa? Hamjui nyinyi majukumu yangu? Yesu akawaambia sasa, akawaambia nini?
Maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Naam. Simama kidogo. Yesu anasema imenipasa kwenda katika miji mingine kuhubiri ufalme wa Mungu, maana kwa sababu hiyo ya kuhubiri ufalme wa Mungu nalitumwa. Maana yake nafasi ya Yesu ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa. Sisi na Yesu tunakubaliana kwamba ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa ili akahubiri ufalme wa Mungu. Swali la kujiuliza, sijui na walimu hawa wanakubaliana pia na Yesu au wanaweza kuja kukataa? Kwa sababu gani? Niliwahi kwenda Uganda. Nilipofika Uganda nilifanya mjadala kule. Kule Uganda kuna watumishi wenyewe waliniambia, hapana, sisi bana hatukubaliani na Yesu. Bali Yesu huyo huyo aliamua kujibadilisha. Alipojibadilisha akaja duniani hakutumwa na yoyote. Kwa hiyo nikamuuliza yule mtumishi wa Uganda, kama Yesu hakutumwa na yoyote, hapa anapotuambia ametumwa, je, alikuwa anatupiga kamba? Akasema hapo alikuwa anatupiga kamba. Kaambia kama Yesu anaweza kutupiga kamba, hauoni kwamba wewe unamkosea adabu? Yesu hawezi kutupiga kamba. Na mimi sikubaliani na mtumishi wa Uganda, bali nakubaliana na Yesu kwamba kwa sababu ya kuja hapa duniani alitumwa na Mungu ili aje ahubiri ufalme wa Mungu. Lakini haya maneno hata Bwana Yesu mwenyewe kulikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Wengine walikuwa wanadhani Mungu na Yesu wanalingana. Wengine walikuwa wanadhani hivyo, yaani ukiwalinganisha vyeo vyao vinalingana, baadhi ya watu wengine. Ndio maana leo tunaitafuta nafasi yake. Nafasi yake ni ipi? Katika kuliona hilo, watu wanadhani kwamba analingana. Yesu siku moja akawaambia maneno yafuatayo katika Yohana sura ya 14 mstari wa 28. 28.
14:28 nasema hivi
Ndio.
kwa wale wanaosoma na kuandika.
Inasemaje?
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
Ndio. Sikiliza. Bwana Yesu alikuwa ameshawafundisha watu kwamba iko siku moja yeye ataondoka zake hapa. Akawaambia, mlisikia ya kwamba mimi Yesu naliwaambia. Naliwaambia nini?
naenda zangu Tena naja kwenu.
Wapi? Naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi,
Kama mimi Yesu mngekuwa mnanipenda, basi nyinyi mngekuwa kwenye furaha.
kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa sababu ninakwenda kwa Baba.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana Baba ni mkuu Yesu bado anawaonesha nafasi yake ni ipi. Yaani anagundua kuna watu wanaweza wakawa hawaelewi nafasi yake. Ikabidi Yesu azidi kuwaambia, akawaambia kwamba mimi nakwenda kwa Baba, na nyinyi mngelijua hilo mngelifurahi, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Tafsiri yake Mungu ni mkubwa kuliko Yesu. Kuna mtu mmoja anasema hapana, hao wanalingana, ndo kama yule wa Uganda. Yaani wewe ukimwona mtu anasema Yesu na Mungu wanafanana, yaani maana yake anamwambia hilo andiko la kwenye Biblia weka mstari, futa. Ndio maana yake, sio mimi. Yaani hapa tunasoma maandiko. Sasa kama kuna maandiko mengine yanayopinga haya, mtakuja kutuambia aloandika haya nani? Maana inawezekana kamzingishia Yesu. Sasa kitu endelea kujifunza. Mjadala wetu wa leo, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Ndio mjadala wetu. Tunaitafuta nafasi yake ili watu wakijua nafasi yake wasimpe nafasi isiyo yake. Kumpa nafasi isiyo yake sio jambo jema kwa Mungu. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu amekataa. Mungu hapendi habari hizi. Kutoka katika sura ya 10 nafikiri. Baba 20:10.
21:5 Kutoka.
Anzia hapo.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Simama kidogo. Nataka watu usikilize kwa makini ili watu wasichanganye nafasi, tukampa nafasi isiyo yake. Mungu akanena maneno yote haya akasema, akasemaje?
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mimi ni Bwana Mungu wako. Hapa Mungu anamwambia Musa, ambia Musa, sikiliza wewe, mimi ni Mungu wako, nimekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa,
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani.
Endelea baba, endelea, endelea,
Kwa usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
endelea. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni.
ni Mungu mwenye wivu,
Kumbe sifa ya Mungu anaona wivu mkichukua sifa yake mkaipeleka kwingine. Ukichukua sifa ya Mungu ukapeleka kwingine, Mungu anaona wivu. Anasema inakuwaje unachukua sifa yangu unaipeleka kwingine? Kwa sababu hiyo tukaona tujadili leo nafasi ya Yesu ni ipi. Tunaijadili nafasi ya Yesu kwa Mungu ili tusije tukakosea tukampelekea kwingine, matokeo yake Mungu akaona wivu. Nafasi ya Yesu ni ipi? Bwana Yesu anazidi kukombelea misumari nafasi yake katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3.
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe,
Endelea. Simama kidogo. Huwezi kuupata uzima wa milele. Nzuri hizo baba. Huwezi kuupata uzima wa milele kama hujamjua Mungu. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Kwanza ni kumjua Mungu ili upate uzima wa milele. Sasa ukijiona haujamjua Mungu, basi ujue wewe uzima wa milele utakuwa haujaupata. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
wakujua wewe Mungu wa pekee
Naam. Simama kidogo. Neno pekee lina maana pana sana. Pekee ni neno pana sana. Yaani maana yake hauwezi kumlinganisha huyo Mungu, huwezi kumfananisha huyo Mungu, huwezi kusawazisha huyo Mungu kwa namna yoyote ile. Ndio maana likaja neno pekee. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee,
wa kweli na
wa kweli na
Yesu Kristo mtuma.
uliye. Kumbe nafasi ya Yesu ni nafasi ya utume. Utume wenyewe ni wa kuhubiri Injili. Ndio Yesu anasema ili kumjua Mungu, ili upate uzima, lazima ujue kuna Mungu wa pekee, ndio unapata uzima. Sijajua walimu wa Uganda ndio waliniambia huyo huyo ndio kila kitu, ila siamini kama na walimu hawa ni sawa na Uganda. Hawa inawezekana wanakubaliana na Yesu kwamba yuko Mungu wa pekee ambaye ukimjua huyo Ukakubali kwamba Yesu naye katumwa na Mungu, ndio unakuwa na uzima wa milele. Sasa haya maneno siyasemi mimi, anayasema Bwana Yesu. Ndugu zangu, tunataka kutambua nafasi ya Yesu. Ukisoma kwenye maandiko mengi sana yamechambua nafasi ya Yesu, kwa Yesu mwenyewe kuzungumza, sio kuzungumziwa, kuzungumza nafasi yake. Sasa na tunataka tujue leo, wenzetu wa Kristo, mnatambuaje nafasi ya Yesu? Mnaitambua ni ipi? Mnatambua kama wale watu wa Uganda yeye ni Mungu? Mnatambua kama baadhi ya watu kwamba sio mtume wala sio nini? Mnatambua nafasi gani? Lakini tunamwangalia Yesu kupitia maandiko ya Biblia ambayo yeye mwenyewe akieleza na akinukuliwa kwa namna mbalimbali. Kuna jambo lingine nataka tulisome hapa. Kwa nini tunaijadili nafasi ya Yesu? Maandiko yanayozungumzia kuhusu kutumwa kwa Yesu hayana idadi. Ni maandiko mengi mno. Kama tutayasoma hivi sasa tunaweza tukafika kesho kwamba Yesu ametumwa. Lakini ili niamini kwamba somo langu limeeleweka, Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwa mujibu wa somo kwamba ametumwa na Mungu, naomba mkono wenu muinue juu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Hii ni hatua nzuri sana, ni hatua iliyokomaa kwamba watu sasa wamepiga hatua, wamemwelewa vyema Mwalimu Ibrahimu na wakainua mikono kwamba sasa tumejua. Nitawashangaa sana ikiwa walimu hawa, nyinyi hawa tu waumini wa kawaida wamenielewa. Ikiwa nyinyi hamjanielewa, hata waumini na wenyewe watawashangaa. Kwa nini nyinyi hamjaelewa hali ya kuwa sisi tumeelewa na jamaa amepita vizuri kabisa bila wasiwasi wowote? Kwa hiyo nina imani kabisa hata nyinyi leo mkija mtasema na sisi tunakubaliana na nyinyi na mada ya leo imekwisha, tuangalie mada nyingine, halafu tunasonga mbele. Nitawapongeza sana. Nimeambiwa imebaki dakika moja. Hiyo dakika moja naweza nikaiachia tu, maana yake tayari somo limeeleweka na wenyewe wameinua mikono wamesema tumekuelewa. Sasa mwalimu, ukishaeleweka, kwa nini uendelee kupoteza muda? Na wanafunzi wangu wamenielewa, wamesema tumekuelewa. Nawashukuru sana kwa kuwa makini. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa makini, na ikiwezekana sasa muungane na Uislamu ili muweze kupata nafasi nzuri kabisa. Na kuna kijana pale anapendeza kuwa imamu wa ulahuna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, jazakumullahu khair, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Hiyo ni mada ambayo imefikishwa takriban katika muda wa dakika zisizopungua 20. Namuomba mwenyekiti mwenza, kabla hamjapandisha mada katika upande wenu, sisi Waislamu tunaswali mara tano jamani kwa siku, mara tano kila siku. Kwa hiyo tunaomba tuahirishe mkutano wetu kwa dakika takriban zisizopungua 10, tufanye ibada ya swala la asiri, halafu baada ya hapo tutawapa nafasi katika upande wenu dakika 20, kisha tutapewa zile 10 10 za summary, kisha baada ya hapo tutaingia katika kipindi cha maswali na majibu. Nafikiri kwamba leo
Kwanza nitaanza na salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa Waislamu hamjambo. Mada hii ilichaguliwa na Waislamu na kongamano au walimu wa Kiislamu wakiwa wameelewana, wakaomba mada Yesu ana sehemu gani kwa Mungu. Mimi nikadhani watakuwa na lipya la kutufundisha, lakini kumbe wimbo ni ule ule tu, wameiba miaka nenda miaka rudi, kumbe hakuna jipya. Alafu nilidhani, maana nilikuwa na muhitaji sana nimuone kijana machachari wa Kiislamu anaitwa Shafii, lakini nimekuja kuona kumbe yeye hata anachelewa, anakuja wakati mada ya kwanza imeisha. Kwa hivyo Shafii, nafikiri kesho utawahi mapema, maana tunakuhitaji wewe, usije ukajificha huko nyuma ya hema. Sasa naomba niweze kuingia katika mada na niseme nimesikitika sana na ninawahurumia jamii ya Kiislamu, kwa sababu kumbe hata nafasi ya Yesu kwa Mungu, kumbe Waislamu hawana habari wala hawajui. Lakini nataka niseme Na niwaambie shida ni nini, maana inawezekana wenyewe hawajui shida iko wapi. Hebu kwanza nisaidie, kitabu kinaitwa Wakolosai 2 mstari wa 2, nionyeshe Waislamu shida ya kutokujua Yesu, nafasi yake kwa Mungu ni ipi? Mna matatizo gani? Soma tusikie.
Inasema Wakolosai 2:2, ili wafarijiwe mioyo yao,
Twende. Ili wafarijiwe mioyo yao,
wakiunganishwa katika upendo,
wakiunganishwa katika upendo.
wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Ndio. Yani ati nani?
Kristo,
Kumbe Yesu kwanza ni siri ya nani?
siri ya Mungu.
Kumbe kwa sababu Yesu ni siri ya Mungu, kuna watu ambao wanajua nafasi yake kwa Mungu ni ipi, na kuna wengine wasiojua. Wanaojua wanafunuliwa kwa njia gani? Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho
Aha. Ndio. Kwa hivyo wale wana roho wa Mungu wanafunuliwa siri ya nani?
siri ya Mungu.
Lakini matatizo Waislamu katika mambo ya swala ya kiroho hawana habari, ndio sehemu ya Yesu hawawezi kujua. Mtaishi kuimba wimbo ni mtume, ni mtume, ni mtume, kumbe maskini hamna habari. Leo ndio mtapata good news, habari njema yenye mjawahi kusikia. 1785 Qur'ani.
1785 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Twende.
Inasema, na wanakuuliza habari ya roho,
Wanapokuuliza habari ya roho, sema.
sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho
Twende Waislamu. Aha. Ila na ni nini? Kumbe Waislamu wana elimu kidogo, na ni elimu ya vitu visivyohusika na nini?
kidogo na roho.
Alafu mnafikiria kama mmekuja hapa mtufundishe ati habari ya Yesu, Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu, wakati Yesu ni siri ya Mungu na watu wanafunuliwa kwa roho yenye hamuna. Huoni ni matatizo? Sasa lazima mkubali kukaa kitako tuwafundishe. Na ndio naona tumejikakamua, tukagharamika na tukaja mapema, ni vile mnachelewa ili tuwafundishe. Sasa ninaanza kuwapeleka shule. Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu? Biblia inafundisha nini? Yesu katika nafasi yake kwa Mungu ni ipi? Kwanza Yesu anahitajika kwanza yeye mwenyewe ajieleze. Msomaji, swali hili liliulizwa kabla Mtume Muhammad kuzaliwa, kabla ya babu yake Muhammad kuzaliwa, Abdul Muttalib, na likajibiwa zamani, lakini hamsomi, mnauliza tu.
Mwalimu,
16:13 Mathayo.
basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akawauliza wanafunzi wake, akasemaje?
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wengine wakasema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani. Hao wote wakaanguka mtihani, hata waliosema ni mojawapo wa nani?
Mtihani wa manabii.
Sasa swali likageuka sasa likaelekea Wakristo. Waislamu wameanguka tayari, mahali tumefika. Sasa tugeuke kwa Wakristo sasa. Yesu alafu ajibu, Yesu atoe ni akina nani wanapita mtihani leo. Teremka chini.
Akawauliza, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawauliza, na nyinyi Wakristo mnasema kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akamwambia,
Mmoja katika wanafunzi anaitwa Petro. Ninawagoja kwa ile wanasema Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, sishereheshi, kujeni mpita huko mpate msumari itakayewapigilia kwa kichwa wa inchi 9. Thubutu kupita hapo, mtaacha hivyo hivyo. Soma chini tuendelee.
Simoni Petro akajibu akamwambia,
Simoni Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na halikukufunulia hili, bali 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 Baba yangu aliye mbinguni.
kwa kuwa Ehe. Bali rudia, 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 maliza. Aliye mbinguni. Kumbe Yesu anamwambia Petro, jawabu uliyoitoa haijatoka kwa mwanadamu, imetoka kwa nani?
Kwa baba yake, kwa baba yake,
Imetoka kwa nani? Kumbe Mungu ndiye anawafunulia watu wajue Yesu nafasi yake kwa Mungu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Ni mwana wa nani? Si unaona wamekubali, Waislamu washakubali. Kwanza wamefuatilia, wameshangilia. Wameshangilia Yesu ni nani?
mwana wa Mungu,
Waislamu wameshangilia Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Hapo ndio kuna uzima wa milele brother. Hapo ndio kuna uzima wa milele. Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na 5.
Mwalimu, kwa
Unajua hawa wajui imani yetu. Leo ndio mtajua leo. Leo tunawapeleka shule, leo tunawafundisha, na ninashukuru Mungu mnaelewa. Mpaka mnashangilia.
maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Ndio. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu.
Rudia tena. Rudia tena. Maliza.
Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Imani yani? Maliza.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ehe.
Isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni yeye.
Rudia. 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 Ehe.
Aaminie ya kwamba, aaminie ya kwamba, aaminie ya kwamba Yesu, Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Rudia. Rudia. Nani? Rudia. Rudia. Maliza. Naomba watu wangapi wanaamini hivyo hapa? Sasa wale wanaamini hivyo mkono juu. Hao ndio wanaamini hivyo. Sasa wacha niwapeleke kwenye mtihani. 3:36 Yohana Injili. Na ukiangalia hapa nyuma utapata elimu hawana, kwa sababu nikifundisha kwanza wanapiga kelele. Mimi wakifundisha na nyamaza kimya, wao ni kelele tu wanapiga. Na hiyo ndio tabia yao kwa mikutano yote. Watu wa kamera mnaelekeza hapo, mnaonyesha ulimwengu. Soma hiyo.
Inasema amwaminie mwana wa Mungu, amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, yuna uzima wa milele.
Ndio. Rudia tena. Maliza. Atena nini? Watu wangapi wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Mimi wa kwanza.
Wana nini?
Yuna uzima wa milele.
Twende.
Asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima.
Watu wangapi hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Finali jahannam khalidina fiha abadan.
Khalidina fiha abadan.
Paka wamama wanasema kumbe ni matatizo.
Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia, inamkalia
Bali ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Kwa hivyo sehemu ya Yesu kwa Mungu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Na mwalimu wa Kiislamu aliyetangulia kufundisha alisoma Yohana 17 mstari wa ngapi?
Mstari wa 3 ndiyo
Si alisoma mstari wa 3? Sasa tuanzie mstari wa kwanza ndio uone hata yeye alikubali.
inasema hivi,
Tunaanza kubatiza hii grupu hii tukianzia na Shafii Muoga, alafu tunakuja tunamalizia na haya wengine. Soma hiyo
na baada 17:1 inasema hivi katika 17:1 kitabu ni cha Yohana.
17:1 Yohana. Twende.
Biblia inasema hivi, iko hapo mwalimu.
Inasemaje? 17:1 Yohana.
17:1 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Inasema maneno hayo aliyesema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasemaje?
akasema, Baba, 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 saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote, ili kwamba wote uliompa, ili kwamba wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, awape uzima wa milele,
Ate nani? Ate nani? Ehe. Maliza. Ate nini? Ehe. Ndio. Maliza. Juu wenye ili. Rudia tena. Aha. Rudia. Rudia. Ulio awape. Ate nini? Kumbe Mungu amempa mwana kuwapa wote wenye mwili nini?
uzima wa milele,
Wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu watapata,
uzima wa milele,
wasioamini hawatapata.
uzima wa milele.
Hiyo ndio tofauti ya Uislamu na Ukristo. Tofauti ni hiyo tu, simple as that.
Ninyi ni finali jehanamu, sisi kwa uzima wa milele. Jehanamu yenu mko na wanawake 72, mnawaita wa mahurulaini huko kwa jehanamu, na mna pombe. Sasa msemaji, lakini wanawake ndio hawajaambiwa watapewa nini.
Mwalimu,
Wanaume watapewa mahurulaini, hawa wanaenda kukauka hivyo hivyo. Sasa msemaji, si mada Yesu ni nani kwa Mungu?
niko kabisa
Si ni Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa Yesu ni nani kwa Mungu?
kwa Mungu.
Yesu mwenyewe tumuulize, wewe Yesu ni nani kwa Mungu? Tuambie. Waislamu hawezi kutuambia. Yohana 10:36.
10:36 kitabu ni cha Yohana.
Mimi nawagoja katika ugu wa Yesu, niwapige kibano mjawahi kuona. Unajua wanadhani ya kwamba sasa, hey, msema Yesu ni Mungu. Ngoja. Tumeko na nyinyi hapa. Ni vile mnachelewa. Mnasema tutakuja saa 9. Ushaambia nakuja saa 10:30. Na wewe ndiye tulikuwa. Alafu akifika kwake kwa nyumba, aanze kuweka tu microphone hapo na video. Dasha, dasha, niko hapa Tanzania, kuja mapema. Sasa mimi nikirudi zangu Kenya, alafu naweka video kwa nyumba yako. Soma hiyo.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa.
na kumtukuza, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Yeye ambaye Baba alimtakasa
naye akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni.
nyinyi mnamwambia unakufuru kwa
Ehe. Kwa nini? Ati nini? Rudia tena.
sababu alisema mimi
Ehe. Ni nani? Ni nani?
ni mwana wa Mungu,
Kumbe Yesu alisema kwa mdomo wake, mimi ni nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Mimi ni nani? Mwana wa ng'ombe, mwana wa mbuzi, mwana wa sungura, mwana wa mtu, mwana wa nyoka, mwana wa Mungu.
Ng'ombe, mbuzi, sungura, mtu, nyoka, Mungu.
Kujeni mdhubutu hapo. Niwapigilie msumari wa inchi 9. Kama kuna mada hamtawahi thubutu kuweka tena kwa mjadala ni hii, mimi nawahakikishia. Wacha ifike jioni. Mnataka tu hapo mchezo, mtakipata kile mtamakuni. Mimi nawaambia. Msemaji, si tumepata Yesu amejieleza.
Mwalimu, ndio.
Sasa tunamuuliza Mungu naye, huyu Yesu naye ni nani kwako? 17:5 Mathayo.
Na walipokuwa katika kusema,
Mwenyekiti anasema ai, tutabatizwa, anaambia huyu mwingine. Na walipokuwa katika kusema, ndio
tazama, wingu jeupe likawatia uvuli.
wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama,
Tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu, huyu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
ikasemaje? Rudia, rudia, ni nani? Ni naye? Ehe. Kumbe Mungu mwenyewe anasema Yesu ni nani?
Mwanaye mpendwa,
Yesu naye anasema Mungu ni nani?
baba yake,
Yesu anasema Yesu Mungu ni nani?
baba yake.
Sasa Wayahudi wa leo ambao ni Waislamu, Waislamu ni Wayahudi wa leo. Yesu alikuwa anapambana na Wayahudi wa bereni wa zamani. Sasa tuko na Wayahudi wa leo. Yohana 5:18.
Yohana 5:18.
Wayahudi wa leo ni Waislamu. Waislamu ni Wayahudi wa leo. Kilichowasumbua mitume ni maisha. Dakika 5. Hiyo ni mzuri kwanza, wewe unaangalia saa nikubatiza, wewe unakaa mchungaji mzuri. Ehe, uleti maneno mengi. Ehe.
5:18 nasema, basi kwa sababu hiyo
Inasemaje? Basi kwa sababu hiyo Wayahudi
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
walikuwa wanataka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuvunja Sabato,
Wayahudi walidai Yesu amevunja Sabato.
bali
Rudia.
inasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo, bali pamoja na hayo, bali pamoja na hayo, alimuita Mungu baba yake,
Hey. Hey. Maliza. Maliza. Ndio. Bali pamoja na hayo, bali pamoja na hayo, maliza. Kumbe Yesu alimuita Mungu Mungu.
baba yake, baba yake,
Kumbe baba wa Yesu ni nani?
Mungu, Mungu.
Kumbe baba wa Yesu ni nani? Yohana 8:19.
8:19 kitabu cha Yohana
Nikuonyeshe. Hakuna Muislamu hapa anajua Yesu hapa. Nani anajua? Ninyi wenyewe vitambulisho vyenu vimeandikwa baba zenu. Alafu unatuambia ati Yesu, ati Isa bin Mariam. Si hata nyinyi muitwa na mama zenu?
inasema, Si wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Soma. Basi wakamwambia, Yesu aliulizwa na Wayahudi, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui.
Yesu akajibu, mimi hamunijui. Kwa hivyo ukiona watu hawajui baba wa Yesu, wanamjua Yesu?
Hawamjui.
Hao wanajua.
Hawamjui.
Wanamuita Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Maria hana baba, baba yake hana baba.
Wanasema hana. Na Yesu anasema Mungu ni, hawa wanasema hana. Alafu watu wanaweka mkutano hapa watufundishe. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Huo ni msiba mkubwa bwana. Na mgoja huyu Shafii. Na wacha nikwambie Shafii, kama wewe kweli ni msomi, wacha hivyo nilisoma kitabu pale cha Sira Al-Hakar Maktum, nasema tuliona mwalimu yupi anaweza kukataa kitabu kikubwa hicho cha dini ati kisisomwe? Sasa mimi naongea na Shafii na ninamhitaji huyu kijana, ananihepahepa. Sasa atakuja hapa dakika 10 apiga piga maneno yake ya Kiswahili. Kama ni kweli Shafii ni msomi, tuanze na yeye mkutano hapa saa 9 kamili. Ikifika saa 12 mtaona vile nitamgaragaza huyu. Labda nimwache tu kwa nyumba yake tu aseme. Msemaji, mada ni Yesu ana sehemu gani kwa nani?
Mwalimu kwa Mungu
Waibrania 1 mstari wa 8 na mstari wa 9.
inasema hivi, inasema hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema
Twende. Sasa maandiko yote nimesoma yako kwa Biblia, na mwalimu aliyetangulia alisoma Biblia. Haya maandiko alivaa miwani ambao hakuona. Hakuona. Ni makusudi hawa watu wanakataa. Wewe usome hata Yesu kuna mahali aliitwa nabii, lakini mahali ameitwa mwana wa Mungu unavunga macho. Hey, mimi nakubali ametumwa akiwa mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Na ili nitoe shaka hiyo, maana wanadhani napinga. Mimi sipingi. 4:14 Yohana. Mimi nina maandiko bwana. Nitapinga maandiko? Maandiko yako wazi. Natumia maandiko. Pambaneni na mimi kwa maandiko muone kivumbi. Labda muongee Kiswahili kingi. Hiyo tu sitawezana na nyinyi. Kama ni maandiko mtaona cha mtamakuni. Soma hiyo.
4:14 Yohana.
Waraka wa kwanza Yohana 4:14 Paulo.
Samani, waraka wa kwanza Yohana 4:14.
Waraka barua ndio. Soma.
Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza Yohana 4:14
Inasemaje? Ndio. Dakika moja hiyo.
inasema hivi katika 4:14 kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, na sisi tumeona.
Safi. Sikilizeni. Hiyo ndio andiko nasoma hapo. Si dasha nasema, ni andiko.